Wanachama, viongozi na baadhi ya wadau wa Simba wamejitokeza, watu wazito wamejitokeza hapa kuhakikisha wanaungana na timu kuwatia moyo kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo. Ukitazama mbele kule kwa mbali tunamwona mfungaji bora wa msimu uliopita Emmanuel Arnold Okwi akiwa sambamba kabisa pamoja na beki Kiraka, beki anayepanda na kushuka Shomari Kapombe. Emmanuel Okwi anakwenda kwenye gari pia pamoja na Shomari Kapombe, wako pamoja, wanawapa moyo wadau. Habari yako Okwi?
Safi, mambo.
Watarajie nini mashabiki?
Tunapambana.
Wanasema tunapambana. Kiufupi mno, Kapombe unasemaje? Unaambia nini mashabiki? Wachezaji wako bize kweli kweli, lakini bado utaendelea kupata chochote kitu unachopata. Kocha yupo katika hali nzuri kabisa, najua mambo yatakwenda vizuri. Beki katili, beki kisiki Pascal Wawa naye anaingia. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tuwaoneshe baadhi ya wachezaji kwa mbali. Tunamuona mchezaji Adam Salamba, ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba akitokea Lipuli kutoka kule Iringa, wana Paluengo, naye yumo ndani ya kikosi, yupo katika wale wachezaji ambao wataingia baadaye. Adam Salamba. Mambo yanakwenda vizuri. Wamesema wenyewe si waongeaji sana, si waongeaji sana, na kuna baadhi ya wachezaji tunawaona hapa kutokea upande wa kule kabisa. Tunamwona kocha akiongoza, kocha anakuja pale pamoja na baadhi ya wachezaji. Tunamwona nahodha Jonas Mkude. Kwa hiyo ama kwa hakika sasa tunaonekana msafara wakati wowote utaanza kuelekea katika uwanja wa Taifa. Mshambuliaji tegemeo kwa sasa ndani ya Simba, ikumbukwe Boko leo hata kuwepo kutokana na kadi nyekundu aliyoipata katika mchezo wao dhidi ya Mwadui. Yupo Meddie Kagere katika wale mamo wanne niliowataja, basi mo mwingine ni huyu Meddie Kagere, Mo Kagere yupo naye, lakini naona kocha wa viungo yupo naye anapita hapa, utamuona akiingia safi, na baadhi ya viongozi pia tunawaona hapa, wana matumaini makubwa na timu yao. Shabalala anaanza katika kikosi cha Simba hii leo akicheza upande wa kushoto. Mohamed Shabalala anaanza leo katika kikosi cha Simba. Pengine kwa ufupi unawaambia nini mashabiki wa Simba wakati huu mkiwa mnaenda uwanjani?
Tunaenda kupambana kupata point. Yeah.
Mchezo unaotazamaje?
Muhimu pointi tatu.
Poa poa, shukrani sana. Huyo ni tunapata kidogo mushkeli kidogo kupata interview kwa sababu wako katika haraka mno ya kwenda uwanjani. Erasto Nyoni pia naye unamuona anaelekea kupanda basi kwa ajili ya kwenda uwanjani, na pembeni kabisa kule unaona watu wa usalama wameshafika hapo kuhakikisha Simba inaondoka hapa na inafika kwa wakati, kwa sababu unajua Dar es Salaam kuna foleni kubwa inatokea mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya muda utaona kiongozi ama mkuu wa usalama atakuja hapa na kuongoza msafara huu wa Simba kuelekea katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupita kuelekea katika uwanja wa Taifa. Na hapa unaona tayari baadhi ya viongozi wamekuja, tunaona gari inaingia. Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, anaingia hapa moja kwa moja. Pengine tutazungumza naye. Haji Manara, habari ya kwako?
Salama. Lete habari.
Safi. Pressure ya mechi ikoje?
Pressure ya nini? Unaona nakula saizi, nakula kitu adhim Sheikh, napataje pressure? Eh? Pata pressure na Yanga? Hamna pressure yote, tuko vizuri na unajua ni utamaduni wetu. Kuelekea mchezo wa leo sisi huongozana na timu. Mechi ya Simba na Yanga au mechi nyingine yoyote kubwa, kwa hiyo tunakuja camp tunaongozana na msafara wa timu. Ndio utamaduni ambao Simba tunao kwa miaka na miaka, tumeurithi na tunaendelea nao. Unajua club za mpira it's all about culture. Sio kwamba unakuja tu na culture yako peke yako, hapana. Kwa maana huu ni utamaduni wetu. Kawaida tu.
Naam, uko moja kwa moja kupitia Azam Sports 2, pengine unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wameanza kujazana tangu asubuhi?
Waendelee kumiminika uwanjani kwa sababu tuko vizuri sana, na kama ulivyoiona camp yetu imetulia sana. Vijana wanapata upepo mwanana wa bahari ya Hindi kaskazini mwa jiji hili la Dar es Salaam. Hoteli umeiona ya kisawasawa hiyo ya nyota 5.
Wachezaji wameshakula, wamepumzika sasa hivi, muda si mrefu tunaondoka kuelekea uwanja wa Taifa na tutakuwa tuko vizuri. Mimi naomba washabiki wajitokeze kwa wingi, muhimu washangilie. Wale ambao hawatajaliwa waombe dua na sala, kwa sababu hilo nalo ni jambo muhimu, kwa sababu mwisho wa siku kuna kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama timu, kama klabu tuko sawa sawa, na insha Allah nawahakikishia watu wataondoka na furaha. Mji leo utakuwa bab kubwa. Kwa wale watu wa vitu vitu watastarehe, kwa sisi watu wa kula mabaga mabaga na nini, basi leo ni misosi tu na kwenda mbele.
Kwa na uhakika leo wana Simba watafurahi.
Inshallah, no why. Unajua mpira ni mchezo wa wazi shekhe. Ushamfunga tuku Stars mbili basi unatamba, ushapata pointi 12 shekhe. Sasa leo ndo tuonekana ndo mwisho wa ubaya shekhe, aibu. Kelele nyingi mtaani nini, zogo linaisha leo. Yaani mpaka saa 1 jioni zogo ni leo. Na uzuri nyie mnapiga live na nimeona mmefunga mitambo ya kila aina iko pale. Kwa hiyo watu watakaokuwa wajaja wataona kila aina ya mchezo, kila aina ya burudani, replays zitakuwepo za kutosha. Kwa hiyo kila kitu leo, mtu kama hajalipia kingamuzi ubwege wake. Maana kama hujalipia kingamuzi wewe utakuwa bwege leo, uji pilani kingamuzi hujalipia. Ngoja ni si bora ufe. Maana mpaka rais wa nchi leo atakuwa anaangalia saa 11 anaangalia mnyama. Waziri mkuu ataangalia mnyama, Mama Samia, nchi nzima. Mpaka mzee wetu Kikwete Msoga leo kishanunua kingamuzi anaangalia mnyama. Wewe unakaje Mswahili utaka kununua kingamuzi? Kuja auji kingamuzi au nunua, unangoja nini mjini? Kwa hiyo mambo leo ni muki de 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 de. Hizo baadaye.
Asilimia karibu 80 ya wachezaji wa kikosi cha Simba tayari wameshaingia katika basi hili, na punde si punde mkuu wa msafara unaona ambaye anaongoza hapa kutoka usalama trafiki, na hata kwa nje ukiangalia kuna idadi kubwa ya magari ya viongozi na wanachama nguli wa klabu ya Simba ambao wameambatana na timu ya Simba. Kabla hujaondoka, hebu tuambie pengine unatazamaje mechi ya leo na matumaini yenu yakoje wewe kama wanachama, ukianza na jina lako?
Mimi naitwa Alfred Martin Elia, tuko tayari, nadhani tunaenda kuchukua ushindi. Mechi itakuwa ni kali sana, lakini kama kawaida tuko very composed, kambi yetu haina pressure, haina nini kukimbia mji, so I'm quite sure kwamba leo tutatoka na ushindi mzuri tu.
Yanga wamekuwa na trend ya matokeo ya mechi 4 mfululizo. Pengine hii nyinyi kama Simba haiwatishi kwa sababu mshapoteza mechi moja na kutoka sare moja.
Yanga ndio timu gani?
Leo kwani mnapambana na nani?
Ile timu wanaovaa nguo za njano. Haitutishi, haitutishi. Unajua walikuwa na advantage ya kucheza nyumbani. Kucheza nyumbani always utakuwa na mshawasha, utaweza tu kufanya vizuri. Kwa hiyo wala hatutishi, tumepambana nje, tumepambana kwa nguvu, tunarudi hapa nyumbani. Sasa tunarudi kwa kile tulichokifanya kule ndio tunakuja kukimalizia hapa leo. Kwa hiyo hatuna shida kabisa kwamba ushindi ni wa kwetu siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, hao ni baadhi ya wanachama wakiwa wanaanikiza ama kuwapa moli wachezaji wa Simba. Na sisi tuko moja kwa moja kupitia Azam Sports 2. Unayetutazama kupitia Azam Sports 2 nyumbani kwako hapo ulipo popote hapa kupitia katika app za simu, unaona kinachoendelea hapa katika maeneo ya hoteli ya Seascape, na kama unavyoona kwa mbali kule Simba wakiwa wanajipanga kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Taifa. Na sisi tutaendelea kukujuza mengi mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yanajiri hapa. Tunaona kiongozi mwandamizi wa Simba Crescentius Magori naye anaingia. Hii kweli inamaanisha kwamba wameipa userious mkubwa, wameipa umakini mkubwa mechi ya leo Simba, sababu viongozi waandamizi wote unawaona wako hapa katika maeneo haya ya Seascape wakijaribu kuhanikiza na kuhakikisha Simba wanakwenda kupata alama zote tatu, maana kupata alama tatu kwa mtani basi inakuwa ni furaha ya mwaka mzima. Na sisi tunaendelea kukupa kila kinachoendelea, na baadhi ya mashabiki wapo hapa wamejaa kuja kuiona Simba. Pengine tuzungumze na baadhi ya mashabiki, mmekuja kuiona Simba, mna matarajio gani na mechi ya leo?
Sisi tu hapa tunataka ushindi pointi 3 muhimu kwa siku ya leo. Yaani hatutaki draw, tunataka pointi 3 muhimu.
Basi sasa msafara unaondoka, na sisi kama kawaida tunajaribu kuona tutawapata vipi wa wenzetu, na msafara unaondoka tayari, kiongozi pale, na sisi tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha tunakwenda nao sambamba kabisa na msafara huu. Ndio unaanza kuondoka msafara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.